Katika makala yetu ya afya yako tunaangazia naam, nikirejelea tena taarifa hiyo ni kuwa makala yetu ya afya yako hii leo tunaangazia maradhi ya moyo, ambapo mwanahabari wetu Carol Nderi ametuandalia taarifa kumhusu mama na mtoto wake ambao wote wana maradhi ya moyo. Je, maradhi ya moyo ni ya kuambukizana?
Ukimtazama mtoto huyu kwa jina Blessing, huwezi ukadhani ni mtoto ambaye tayari ametimiza umri wa mwaka mmoja. Anaonekana mnyonge, udogo wake hauambatani na umri wake wa mwaka mmoja. Maradhi ya moyo yamemwandama. Madaktari wanasema kuwa uhai wake kufikia sasa ni bahati nasibu kutoka kwa Rabuka. Blessing ana mashimo mawili kwenye roho, aidha baadhi ya mishipa ya kusukuma damu haipo. Imekuwa ni mahangaiko siku nenda siku rudi katika muda huu wote tangu Blessing alipozaliwa.
They discovered the child has two large holes in the ventricles, which are making now the blood to move from left to right. And again, this child is not getting enough oxygen. At Mater Hospital and also Karen Hospital, wakatuambia they cannot do that surgery. It is very risky because mtoto ako na condition tatu. Moja, ako na very severe hypertension, pulmonary hypertension. Number two, the valves. So she need repair for the valves and also now for the holes to be, the surgery to be done. Now they said they cannot do it in Kenya.
Mamake Blessing, Mary Wanjiku, pia anaugua maradhi ya moyo. Sadfa iliyoje kuwa wote wawili, mama na mtoto, wanaugua maradhi ya moyo. Mary Wanjiku aliye na umri wa miaka 42 anaugua ugonjwa unaofahamika kwa Kiingereza kama hyperthyroidism. Je, huenda kuna uhusiano wowote kati ya ugonjwa wa Wanjiku na ule wa mwanaye Blessing Muthoni? Japo Blessing alizaliwa na mashimo mawili rohoni, aliambukizwa ugonjwa wa hyperthyroidism na mamaye na kuchangia kudhoofisha hali yake zaidi. Aliagizwa kuacha kumnyonyesha mtoto baada tu ya miezi miwili.
Huyu mtoto wakati alizaliwa, mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na pressures, they were very, very high. Nilikuwa na problem ya roho, so I was admitted. So after 1 week, I was discovered that I have thyroid, hyperthyroid, and I should stop breastfeeding the child because she's at high risk of infection. So after kuendelea na medication at Aga Khan Hospital, akawa atafanyiwa test, and also she was diagnosed with hypothyroidism and she started medication.
Dawa zilizojaa kwenye kila pembe ya nyumba, zingine ndani ya jokofu, zikidhihirisha uzito wa mambo hapa. Kidogo utadhani hili ni duka la dawa. Badala ya vidude vya kuchezea, ni dawa tu zinazomzingira kushoto na kulia. Gharama ya kumtunza mtoto huyu inamlemea Wanjiku, mama ya watoto watatu, ambaye ni yatima baada ya kupoteza wazazi wake wawili kwenye ajali ya barabarani. Kumbuka kuwa yeye pia anaugua.
Like the drugs we bought at 7,500, and there are others we get, they are prepared after 2 weeks, and they are only at Mater Hospital because they are tablets, they are prepared, they are crushed. When we go there, we wait for them for 1 hour to be prepared. And then, so we take them after 2 weeks, after 2 weeks, and then review every time. Like last week, she was very sick. Yeah, she's having, kila wakati anakohoa, anafungana, usiku anafungana mpaka unashindwa kulala because it's like, yeah.
Roda Kanyi, kiongozi wa mashtaka katika kaunti ya Nyeri, amewapatia mama na mtoto hifadhi ya muda. Wanjiku ni mwalimu wa shule ya msingi huko Nanyuki, lakini matatizo yaliyomkodolea macho yanamzuia kuendeleza shughuli zake za ualimu na kumlazimu kumtegemea Roda kwa hali na mali.
The mother is an orphan, and that's why I've been helping them. She doesn't have a father, a mother. The parents died out of a road accident. It's a long history, both of them. And they have grown under the hands of well-wishers. And so even this child can be helped by us Kenyans.
Hakuna hospitali jijini Nairobi ambayo hawajazuru.
Hatimaye tamati ya majadiliano baina ya matabibu ni kuwa mtoto Blessing Muthoni lazima afanyiwe upasuaji nchini India. Na namna muda unavyoyoyoma ndio huenda maafa yasiyotajika yakamfikia malaika huyu. Kwanza waweke kitita cha shilingi milioni 1.5 kando. Hawajahesabu gharama ya tikiti na malazi.
I'm just calling for Kenyans because we don't have a hospital in Kenya. It's a bit shocking when we realize that in Kenya we cannot have open surgery for children of below this year or 1 year.
Licha ya kuwa ametimiza umri wa mwaka mmoja, Blessing hawezi kusimama, hawezi kuketi kwa muda, hacheki, hachezi wala kutabasamu kama watoto wengine.
So since then she amekuwa mgonjwa, very sick, usiku nini, fevers inaenda up to 40. She's not feeding.
Carol Nderi, KTN Leo, makala ya afya yako.